Anakwenda kukemea upepo unaovuma kwenye maisha yako. Jaribu ulilo nalo, Yesu anakwenda kuondoa. Na wanandoa tunakwenda kuishi kwenye ndoa zenye amani. Ukimwona mmeo huwezi kumuita hilo limekuja, limejileta tena. Huwezi kufanya hicho. Maana Yesu ameondoa uteka shetani aliyokuwa amekuteka. Yesu amekuvika neema, upendo, ujasiri wa kuweza kusubutu kumbembeleza mumeo. Hautamuita hilo tena. Hautamuita mbwa huyu, hautamuita nyau huyu, hutamuita kenge huyu. Utamuita majina mazuri, utamuita my love, utamuita my sweet. Kwa sababu gani? Yesu ameingia ndani ya mwanamke, amebadilisha. Na Yesu akiingia kwa mwanamke, anaingia kwa baba, anabadilisha uteka, anaondoa upepo wa mbisho, anaweka kitu kinachoitwa upendo. Wanandoa, naomba tukubaliane. Mungu hajatuumbia kwenye ndoa ya mateso na masikitiko. Mungu hajatuumbia kwenye hilo eneo. Mungu ametuumba ili ndoa tunapokuwa tumeolewa. Mimi nimeolewa, wewe umeolewa, baba ameoa. Wa baba wajisikie vizuri. Wanapotoka kazini wakute maji ya moto pale. Kachakula kameiva kazuri. Mama anamkaribisha baba. Mama anamega tonge. Anapoza, anamlisha baba. Baba anajisikia vizuri. Lakini hayo hayapo tena. Shetani amejaza magugu kwenye ndoa zetu. Na leo naye nisikilize siku ya leo. Naomba kwa jina la Yesu, beba jina la Yesu, lina majibu kwenye ndoa yako. Shida watu wanakimbilia kwenye miujiza. Miujiza huifati, miujiza inakufata wewe. Leo watu hawashughuliki kufata Yesu, wanafata miujiza. Lakini miujiza haina majibu. Yuko Yesu ndiye mwenye majibu ya kweli. Maana amesema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu akija kwangu atakuwa na uzima wa milele. Kwa nini unahangaika kwenda huku na kule? Upepo unakupiga unaenda tu. Upepo wa mbisho unakupiga unaendelea.